Haleluya. Ila kulikuwa kuna mlango wa jaribu lake. Sababu kila jaribu lazima liwe na mlango wa kuingilia na mlango wa kutokea. Sema amen.
Amen.
Kila jaribu, mwambie mwenzako, kila jaribu lina mlango wa kuingilia, lakini vile vile lina mlango wa kutokea.
Kila jaribu lina mlango wa kuingilia, lakini vile vile lina mlango wa kutokea.
Mwambie tena, kila jaribu lina mlango wa kuingilia na lina mlango wa kutokea.
Kila jaribu kutokea.
Kwa hiyo Ayubu alikuwa na hofu. Hofu. Ukisoma nafikiri ile sura ya 4 anasema jambo lile nilichalo hunipata. Sio sura ya 4. Sura ya 4 nafikiri pale kina wanaanza kuongea. Nafikiri sura ya 3 au sura ya 4 au sehemu fulani anasema jambo lile nilichalo, yani jambo lile ninaloliogopa hunipata. Kwa hiyo kilichokuwa kinamsumbua Ayubu ni hofu. Amebarikiwa na Mungu na kila kitu, lakini hofu. Kwa mlango wake wa jaribu ilikuwa ni nini? Hofu.